Wote nawakubali, labda wanazidiana.
Unaweza sasa mkubali kwa hiyo kuzidiana sasa.
So mimi namkubali Natasha.
Kwa nini sio Shanila?
Unajua saa hizi kuimba sio tena sauti, unaona? Kuimba ni, unajua kuimba.
Kuimba ni pesa.
So naweza nikasema vinachangia na pesa kwa sababu dunia ambayo tunafika saa hizi kama una pesa huwezi fanya chochote, unaona? Na nikisema namwamini Natasha kwa sababu gani? Kwa sababu saa hizi tukiangalia tuko tunafuata ma TV za from Rwanda, from Uganda, Tanzania, ni msanii anapigwa, unaona? So kuna kitu wanasema kwa Kifaransa, kuna msanii national na kuna msanii international, umeona? Natasha sasa hizi ashakuwa msanii international, umeona? Sasa hizi tunapata mambo yake kwa TV tofauti, wenye wako na Azam TV, wenye wako na channel tofauti tofauti wanampata Natasha sana kupitia kazi zake yani. Naweza kusema najua kwa sababu nchi kikukubali nchi jirani. Sasa kitu gani kitakataa sisi tusikukubali, unaona?
Mademu wa kile wa ule mtaa wa kule amekuponda sana.
Kutana nacho tushakutana na mambo kama hayo muda mrefu sana, ndio maana nimeongea tu.
Ya.
So mimi kama mimi siwezi nikamwoa mwanamke ambaye ameshazaa. Ningeambia wanawake ambao hawajazaa waweze kujilinda, wasije wakaolewa wameshazaa. Kwa sababu simu Ano, simu nayo simu washatumia, hata ukinunua unakuwa hauiamini, unaona?
Sasa kazi zote zinakuaga. Kabisa.
Unakuwa na hiyo mauoga fulani, unajua ati simu itaharibika muda wote. So kuoa mwanamke mwenye ameshazaa ni kama kununua simu ambayo wameshatumia, unaona?
Kabisa.
Sasa inakuwa hata ukinunua hauiamini, inabidi wajichunge sana wanawake ambao hawajazaa, tuwaoe hawajazaa yani. Kwa sababu unajua si wanaume saa hizi tu tunaogopa kuoa wanawake wameshazaa, kwa sababu kuoa mwanamke mwenye ameshazaa ni kama kununua simu ambayo washatumia, umeona? Mke amesha sana simfahamu.
Anaweza kaitwaje?
Kama gesi tunajua mke wa Fizzo wanamuita ni FIZIBLE.
Mke wa Fizzo anaitwa nani?
FIZIBLE.
Eh bana, eti mke wa Fizzo anaitwa FIZIBLE. Mke wa Lolilo, Bidondo, Emery Sun.
Loliane, Bidondine, Emeriswine,
Safi sana. Kisha mke wa Ralijo.
Rarijwine.
Eh bana, mbona nifurahisha sana. Mke Sat-B.
Mke wa Sat-B tutamuita Sabini au Sabitine. Hivyo yani. Mke wa Famba tukamuita Fambete.
Mke wa Famba.
Mke wa Mbidata tunamuita Mbidwine. Hivyo yani.
Kiriku.
Kirikwine.
Hello, mambo vipi na kuaje? Ni Mr. T Tambwe tena ndani ya mjengo mzima. Kama kawaida, kama nilivyokuambia, leo nipo zangu kitani kizazi sana Mr. T Tambwe. Basi la kufanya ni aje, usikose kusubscribe channel yetu mwanangu. Siku ya leo ninaye, kwanza nizungumze right now, nina yule jamaa ambaye alikuwa akiitaita sana bro, inakuaje?
Safi sana.
Nataka kunikwepa mzee.
Poa lakini alhamdulillah.
Unakuaje sasa? Mambo yenyewe unayonaje sasa hivi? Sijui umeshakula au bado, au ndio unatafuta sehemu ya chai?
Ndio nimeshakula saa hizi niko poa.
Aha. Kabisa.
Fresh tu.
Ya, na kitu kingine labda unajua video yako imeweza kutrend sana kwenye mitandao na watu wameikubali sana, kisha mademu wamekuponda sana, yani mademu wa kile wa ule mtaa wa kule wamekuponda sana, wanasema jamani nani? Hata sisi tunapenda kula roe. Kwani ulikuwa ni ukweli au ulikuwa ni uongo ambao uliongelea tu au ulibuni?
So ni kweli kwa sababu unajua mtu anazungumzia kitu ambacho tushakutana nacho, tushakutana na mambo kama hayo muda mrefu sana, ndio maana nimeongea tu.
Ya.
Ni kweli yani.
Ni kweli.
Yep.
Sasa Eben, unaweza ukaniambia hata design ya wanawake ambao kwa upande mwingine unaweza ukaniambia kwamba design ya wanawake, lakini sorry kwa kupiga nayo story, tunatembea tembea kama ile siku.
So haina shida, just haina noma tu, mimi niko poa yani.
Leo nipo zangu town. Aha, safi. Ya, bana, niambie sasa ha? Kuna caption moja uliandika kwenye Facebook, niliona kwenye Facebook. Unaandika unasema kwamba wewe huwezi kuoa sijui mwanamke ambaye tayari ameshazaa, hivi ni kwa nini?
So mimi kama mimi siwezi nikamwoa mwanamke ambaye ameshazaa kwa sababu unajua, so ningeambia wanawake ambao hawajazaa waweze kujilinda, wasije wakaolewa wameshazaa. Kwa sababu unajua si wanaume saa hizi tu tunaogopa kuoa wanawake wameshazaa, kwa sababu kuoa mwanamke mwenye ameshazaa ni kama kununua simu ambayo washatumia, umeona? Kwa sababu simu Ano, simu nayo simu washatumia, hata ukinunua unakuwa hauiamini, unaona?
Sasa kazi zote zinakuaga. Kabisa.
Unakuwa na hiyo mauoga fulani, unajua ati simu itaharibika muda wote. So kuoa mwanamke mwenye ameshazaa ni kama kununua simu ambayo wameshatumia, unaona?
Kabisa.
Sasa inakuwa hata ukinunua hauiamini, inabidi wajichunge sana wanawake ambao hawajazaa, tuwaoe hawajazaa yani. Yep.
Eh bana, leo huyu jamaa ana story nyingi sana ambazo tutataka kuzungumza naye mbili tatu. Huyu jamaa anajua majina ya wademu wote wa wanani, wa waimba music.
Tukimsikia Fizzo, demu wa Fizzo vile anavyoitwa, demu wa Sat B, demu wa nani. Eh bana, nitajia hata jina ya wademu wa wasanii hata wa saba hivi. Au niwe nakutajia majina?
Yapo, haina shida.
Bibi ya Mary San, mke wa Mary San.
Mke wa Melissa simfahamu.
Anaweza kaitwaje?
Kama gesi tunajua mke wa Fizzo wanamuita ni FIZIBLE.
Mke wa Fizzo anaitwa nani?
FIZIBLE.
Eh bana, eti mke wa Fizzo anaitwa FIZIBLE. Mke wa Lolilo, Bidondo, Emery San.
Loliane, Bidondine, Emeriswine,
Safi sana. Kisha mke wa Ralijo.
Rarijwine.
Eh bana, mbona nifurahisha sana. Mke Sat B.
Mke wa Sadibi tamuita Sabini au Sabitine. Hivyo yani. Mke wa Famba tukamuita Fambete.
Mke wa Famba.
Mke wa Mbidata tukamuita Mbidwine. Hivyo yani.
Kiriku.
Kirikwine.
Eh bana, umemsikia? Huyu jamani shida. Anakuambia mke wa Kiriku anamuita Kiri Queen.
Kirikwine.
Sasa bana Patient, leo una lipi la kuweza kushauri ya wadada zetu, kwa sababu unapenda sana kuachana na wadada zetu. Leo una kipi cha kuwashauri?
So wadada zetu, kitu ambacho naweza nikawashauri, unajua so zamani kitu naweza nikasema zamani huku ukimtongoza mwanamke unaona anakuambia nisubirie 1 week ama 2 weeks, ni tafakari kidogo nitakupa jibu baadaye.
Kabisa.
Lakini saa hizi mwanamke unakuwa ukimtongoza anakubali haraka upesi. Ndio inasababisha wanaume sisi tunawachukulia wanawake watu wa kawaida sana, kwa sababu unajua wanawake wa zamani ukumpata, unajua kitu kikipata umekichokea, umeona, unabidi ukiheshimu. Sasa ukipata kitu au kuchokea unakichukuliaga chukuliaga tu, unaona.
Ya, unachukulia kawaida.
Yes, ni kama uko na hela unapata hela kwa nguvu zako, unakuwa unaziheshimu. Lakini kama uko na mtu anakupa hela kiurahisi, ndugu zako wako Ulaya unazikulaga kivyo hivyo, umeona. So kitu kingine ambacho ningeweza kushauri wanawake ni, unajua uzuri wa mwanamke sio shape ama si sura ama lips nzuri ama macho, no. Uzuri wa mwanamke ni pozi zake.
Zake.
Yes,
Sio tabia, kwa sababu tunajua uzuri wa mwanamke ni tabia.
no, vinachangia tabia na pozi, kwa sababu unajua tabia na pozi vinaendana.
Yeah. Tembea kidogo. Yeah.
Kwa sababu mwanamke mwenye yuko na pozi huwa mara nyingi unaona sometimes mwanamke akikupigia hata simu ringa kidogo usipokee hapo hapo, unaona.
Kabisa.
Kwa sababu mwanaume akizoea anakupigiaga simu napokea, siku hautapokea ataona utafikiri umebadilika. Sasa inabidi unamzoeza. Sometimes unamkazia, sometimes unamregezea. Juu mwanaume ukimregezea sometimes anakushikaga fo, kwa sababu si wanaume ni watu wabaya sana, unaona.
Sasa nina swali moja, kati ya Natasha pamoja na Shan Queen, nani unamkubali zaidi?
So wote nawakubali, labda wanazidiana.
Unaweza sasa mkubali kwa hiyo kuzidiana sasa.
So mimi namkubali Natasha.
Kwa nini sio Shan?
Unajua saa hizi kuimba sio tena sauti, unaona. Kuimba ni, unajua kuimba.
Kuimba ni pesa.
So naweza nikasema vinachangia na pesa, kwa sababu dunia ambayo tunafika saa hizi kama una pesa huwezi fanya chochote, unaona. Na nikisema namwamini Natasha kwa sababu gani? Kwa sababu saa hizi tukiangalia tuko tunafuata ma TV za from Rwanda, from Uganda, Tanzania, ni msanii anapigwa, unaona. So kuna kitu wanasema kwa Kifaransa, kuna msanii national na kuna msanii international, umeona. Natasha sasa hizi ashakuwa msanii international, umeona. Sasa hizi tunapata mambo yake kwa TV tofauti, wenye wako na Azam TV, wenye wako na channel tofauti tofauti wanampata Natasha sana kupitia kazi zake yani. Naweza kusema najua kwa sababu nchi kikukubali nchi jirani. Sasa kitu gani kitakataa sisi tusikukubali, unaona? Yes.
Kwa hiyo unamshauria nini Shan Queen?
So naweza nikamwambia zaidi, siwezi nikamshauri kwa sababu Shan Queen ana sauti nzuri, anaandika vizuri, unaona. So kikubwa ni kuomba watu wamsaidie, unaona?
Vipi boss?
Kuomba watu wamsaidie, umeona? Kwa sababu nikisema namshauri nini? Kwa sababu sioni kitu ambacho anaweza kafanya ili awe Shan Queen kama Shan Queen.
Kabisa.
Inabidi atafute watu wenye wako na hela, kwa sababu siku hizi kama una hela hufanyikishi chochote yani.
Kuna baadhi ya comment katika ile video ambayo tulioifanya, kuna mtu amecomment akasema kwamba bana, Patient umeshakuwa comedian, kwa hiyo unajipangaje kutokana na issue ya comedy?
So comedy kwanza mimi napenda niwe comedian kwa sababu nikiangalia saa hizi gisi watu wanaishi hapa mjini, stress ni nyingi sana za maisha, za kusaka pesa, za ndani. Unajua saa hizi ndani kutakurufishana na mke wako, sijui maisha ya school, sijui mambo tu fulani fulani hapa mjini sana. Bidi za comedy ni kitu ambacho kinamfanya mtu akili zake zinatulia, umeona. Sasa mimi naweza nikasema kama mtu akifanya comedy ni vizuri zaidi, kwa sababu ni kazi nzuri ambayo unasaidiza watu wengi.
Yeah.
Umeona yani? Yes, naweza kapenda niwe comedian.
Yeah.
Kama vile kwa watu ambao wanakutazama saa hizi, nakupa mic, fanya kitu kimoja ambacho kitakachomsababisha yule mtu uweze kumshawishi aweze kukusupport kutokana na kipaji chako. Shika mic ya, mic ni ya kwako.
So kwanza mimi na mambo mengi ambayo nayafahamu.
Ya moja tu, wewe fanya moja tu ambao wataikubali.
Yeah.
Mbona leo haishiki? Aha. Hiyo ni mlio wa nini sasa?
So watu ambao wanatunza mbwa, wanajua mbwa ukimpiga jiwe, mbwa ukimpiga jiwe,
Unachekesha watu, kuna jamaa fulani anacheka sana. Yule jamaa anajua ndio kwanza.
njoo brother, njoo hapa.
Njoo nikuulize.
Mzee na showbiz ni star.
Sawa, anapiga showbiz ya. Ni star anapiga showbiz, aha.
So kitu kingine ambacho ningetaka kuzungumza, ningeambia wanaume ambao hawana hela.
Yeah.
Unajua kuishi na mwanaume ambaye hana hela ama kuishi ndani ya mapenzi hamna hela ni kama kuishi ndani ya nyumba yenye haina mlango yani. Unakuwa haujiamini, umeona? Lakini so ningesema kutoka na mwanaume mwenye hana hela ni kama kuishi ndani ya nyumba yenye haina mlango, umeona?
Kwa hiyo unawashauri nini wanawake?
Wanawake ningesema wanawake inabidi mjichunge sana, tafuteni wanaume wenye wako na hela. Unaona?
Kwa sababu hela ndio kila kitu.
Wasikudanganye. Sasa hizi unajua mtu kama ana jembe alimi.
Kabisa.
Yes, hela ndio kila kitu. Unaona, mapenzi ni hela, wasikudanganye.
Yeah.
Yes. Kesho utakuja kupigwa goli. Utabebeshwa mimba, kesho unaenda kuambia sijui shangazi, nataka uniuzie Pampers, nataka uniuzie sijui nini. Inauma sana. Tafuta mwanaume mwenye yuko na hela we. Mimi nakushauri.
Yeah. Bana, yule alikuwa ni Pasiani Ponaye kwenye mic yangu ya Indundi TV. Bana, mimi nashukuru sana kunipa nafasi hii na muda wa kuweza kuzungumza. Nipo zangu leo maeneo ya town na tembea tembea ili kuona plus 257 iko imependeza kiasi hichi ni nini. Ni raha sana mzee. Kwa hiyo neno la mwisho kwa watu wako.
Yeah. So neno la mwisho ambalo ningesema, so hapa Burundi tuna vipaji vingi sana, umeona? Lakini vipaji vyenyewe watuunge mkono yani. Naweza kusema hivyo kwa sababu kama hivi tunafanya interview na wewe, tunakutana kitaa, tunafanya interview, mtu asifurahi tu, unaona? Afanye na matendo, unaona? Kwa sababu unakitoa kitu ni kama sadaka unafanya, unamsaidia mtu ili afike mahali fulani. So unasaidia mimi pia na nchi. Yes, tusapotiane tuweze kufika mahali, tufikishe nchi yetu mahali yani. Hivyo yani.
Yeah, nashukuru sana mzee, asante sana. Na imani tena wakikuita utakuja tena au sio?
Usihofu. Shukran.
Sasa kwa hiyo unaenda wapi? Unapata chai au vipi?
So nilikuwa niko hapa town, so umeenda kuna sehemu naenda kucheki mtu hapo ofisini kidogo. Yes.
Sawa basi, nashukuru sana mzee.
Big up.
Asante.
Mchana mwema na ishu njema.
Haya bro. Yes, I huyu alikuwa ni Mr. Pasia plus 257 ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Eba naye usikose kusubscribe channel yangu ya YouTube Indundi TV ili kuwa napata vipindi vyote kwa music pamoja na Alan the Real pamoja na sport pamoja na Bosingwa. Eba nashukuru sana, na nyuma ya kamera ni yule yule mkali wangu Mr. King Marcele. Japokuwa huyu jamaa amenikataa, lakini ngoja kusalimie basi. Tusalimiane mzee. Bana ndio hivyo mambo ya kitando hayo. Mshikaji amenifuata mwanzo mwisho, lakini nataka tuzungumze. Basi asante sana, ninakushukuru sana. Endelea tu kuweka ma like na ma comment. Chagua mtaa ambao unaotaka, mimi nitakuja tupige story mbili tatu kwenye mtaa wako na mambo yatakuwa sawa bana. Asante sana. Yeah.